Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye michezo Tanzania. Kama ilivyo ada, leo ripoti inatoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanajiandaa kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns aka Masandawana kutokea pale Afrika Kusini, mechi inayosubiriwa na wengi zaidi. Kabla sija kujuza kipi kutoka ndani ya Young Africans, nikwambie tu kwamba sauti ambayo unasikiliza hivi sasa ni ya Swax ID, mwamba wa Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa bana, kampeni za kuwahamasisha mashabiki kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuhudhuria mechi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns zinaendelea Tanzania. Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe anapambana usiku na mchana kuwaita mashabiki wa Yanga kuhakikisha kwamba wanakuwa wanafika. Kumbuka kwamba kwenye mechi hiyo eneo la mzunguko kiingilio ni bure, hakuna kulipa kiingilio kwenye mechi hiyo. Sasa vile vile Ali Kamwe ameeleza kuhusiana na hali ya kikosi mpaka hivi sasa kwa wale wachezaji ambao wamekwisha kupata majeraha, namna gani ambavyo wanaendelea na je, watakuwepo kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns au hawatokuwepo. Wa kwanza kabisa ambaye imeelezwa hali yake ni Kwasi Yao ambaye alipata majeraha kwenye mechi dhidi ya Azam Football Club. Mpaka hivi sasa ripoti iliyopo ni kwamba ni 50 kwa 50, inawezekana akawepo kwenye mechi hiyo au asiwepo. Lakini vile vile Pacome Zouzoua huyu hapa na yeye kuna matumaini makubwa kwa sababu aliitwa kwenye timu ya Ivory Coast kwenye zile mechi za FIFA Series na kwenye mechi yao alikuwepo kwenye kikosi. Kwa maana yake ni kwamba yeye yuko fiti. Upande wa Aucho ni kwamba na yeye pia amefikia zaidi ya 80% kwa sababu alikuwa kwenye hatua ya pili, kwa maana kwamba ilikuwa imebaki tu hatua moja kwa ajili ya kuanza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Kwa hiyo na yeye mpaka hivi sasa matumaini ni makubwa. Lakini vile vile ukienda kwa mchezaji mwingine ambaye alikuwa ana majeraha ni Zawadi Mauya ambaye naye pia matumaini ni mazuri. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hali ya kikosi ndani ya Young Africans, wachezaji wapo ngangari, asilimia kubwa ya wachezaji wako vizuri tayari kwa ajili ya mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo inapigwa tarehe 30 ya mwezi Machi mwaka 2024 kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 kamili. Na mpaka hivi sasa nikwambie tu kwamba mpaka Mamelodi Sundowns wenyewe kuna namna kama wameingia kwenye mfumo wa Yanga hivi. Kama sio mfumo wa Yanga basi naweza nikasema mfumo wa Watanzania, kwa sababu ukifuatilia kwenye peji ya Mamelodi Sundowns hivi sasa na wenyewe kuna posti wanaweka, mfano kama kuna moja nimeiona wanasema kwamba wanaamini kuna mashabiki wao Tanzania wanawasubiri kwa udi na uvumba, kwa hiyo wakae tayari kuwapokea. Unaona kwamba hizi hapa ni katika harakati za Mamelodi Sundowns kuhakikisha kwamba wanafanya engagement kwa mashabiki wao ambao watakuwa Tanzania, na bila shaka Mamelodi Sundowns wenyewe wameshasoma upepo wa Tanzania kwamba linapokuja suala la Simba na Yanga, lazima wanajua mashabiki wa upande fulani hivi wanaweza wakaenda kushabikia timu yao. Naona ndio maana wenyewe pia wameshagundua hilo na wanajaribu kufanya hizo propaganda. Lakini vile vile ukiangalia ufuatiliaji wao kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana ya watu wanaowafuatilia wamezidi kuongezeka mara baada ya kuwa imetangazwa hii mechi ya Yanga na wao. Unaweza kuona namna gani ambavyo Watanzania wamekuwa na nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hii hapa nikwambie tu kwamba imefika sehemu mpaka imewashawishi CAF wenyewe, wanatumia lugha ya Kiswahili kwenye baadhi ya machapisho ambayo wanakuwa wanaandika kwenye mitandao yao ya kijamii. Ukianzia upande wa Facebook, ukiangalia vile vile upande wa Instagram, unaona kuna maeneo unakuta au kuna baadhi ya machapisho au posti naweza nikasema hivyo wanatumia kabisa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hii mechi bila shaka mimi naweza nikasema kwamba Ni moja kati ya mechi ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana barani Afrika. Na hii hapa ni kutokana na hadhi ya Mamelodi Sundowns ambayo wamekuwa nayo kwa miaka ya hivi karibuni. Lakini vile vile surprise ambayo Yanga wameifanya kwenye michuano hii, ni watu wachache sana ambao walikuwa wanaamini kwamba Young Africans anaweza kutoboa kwenye kundi lililokuwepo. Wengi walikuwa wanampatia nafasi CR Belouizdad, unaona, lakini mwisho wa siku CR Belouizdad mwenyewe akaja kuchezea 4 mbele ya Young Africans kwa dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaweza kaona ni namna gani ambavyo mechi hii au Young Africans wenyewe wamejiongezea sana thamani kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo japokuwa baadhi ya watu ukiwafuatilia hasa Watanzania, wachambuzi wa soka na hata wadau wa soka vile vile, wengi wanaipa nafasi zaidi Mamelodi Sundowns. Lakini ukiniuliza mimi nitakwambia Young Africans bado wanayo nafasi kubwa ya kutoboa mbele ya Mamelodi Sundowns kutokana na ubora wa kikosi walichonacho hivi sasa. Ukimzungumzia mchezaji kama Pacome Zouzoua, mpaka amepata nafasi ya kupenya kwenye kikosi cha Ivory Coast, manake huyo ni mchezaji, ni top class player. Ukimzungumzia Djigui Diarra mpaka anapenya kwenye kikosi cha Mali, manake huyo ni top class player. Ukimzungumzia mchezaji kama Aziz Ki, huyo ni top class player. Ukizungumzia mchezaji kama Mudathir Yahya, ukizungumzia kina Mwamnyeto, yani unaona kwamba Young Africans wanao wachezaji ambao wana uwezo wa kushindana kwenye mechi nyingi sana za kimataifa, wana experience ya kutosha kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo bado ukiangalia pia wana kocha ambaye ana experience, Gamondi amewahi kufundisha pia Mamelodi Sundowns, anawajua vizuri, anajua vizuri soka la Afrika Kusini. Kwa hiyo bado Young Africans wanao nafasi ya kupenya mbele ya Mamelodi Sundowns kama wataingia kwa kujiamini na kama watatafuta approach nzuri zaidi ambayo inaweza kuwachanganya Mamelodi Sundowns. Mtazamaji wa Umela Media, hebu nipe karata yako. Nani ambaye unampa nafasi ya kutoboa kati ya Mamelodi Sundowns na Young Africans kutoka Tanzania, mitaa Jangwani? Andika kwenye eneo la kutolea maoni hapo, nami ujumbe wako nitausoma na naamini kila kitu kitakwenda sawia kabisa. Hii ni Umela Media.